Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali na majibu. Maswali kutoka kwa waheshimiwa wabunge na majibu kutoka serikalini. Sasa nilete matangazo nilionayo hapa mbele ya wageni, lakini kabla sijawatangaza wageni, niwakumbushe waheshimiwa wabunge mliosimama sasa mkae. Waheshimiwa wabunge mliosimama sasa mkae. Mheshimiwa Mwijage. Haya, kabla sijaleta tangazo la wageni kwenu, kwa namna ya kipekee kabisa nitambue uwepo wa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge kwa heshima hiyo mliompa Mheshimiwa Spika mstaafu ambaye yuko nasi siku ya leo. Karibu sana Mheshimiwa mbunge mwenzetu. Waheshimiwa wabunge, sasa nilete kwenu matangazo ya wageni walioko. Tutaanza na wageni walioko jukwaa la Spika. Ni wageni 35 wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, wakiwemo waheshimiwa madiwani na baadhi ya watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Ruangwa wakiongozwa na mwenyekiti wa Halmashauri ya Ruangwa Mheshimiwa Andrew Chikongwe. Karibuni sana, karibuni sana. Lakini tunao wageni wa waheshimiwa wabunge. Kwanza ni wageni 24 wa Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ambaye ni waziri wa kilimo, na hawa ni wadau wa zao la tumbaku kutoka Tabora na Kahama wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa bodi ya tumbaku ndugu Stanley Mnozia. Karibuni sana. Tunao wageni watatu wa Mheshimiwa Nicodemus Maganga ambao ni marafiki zake kutoka Mbogwe mkoa wa Geita wakiongozwa na ndugu Amani Alson Swila. Karibuni sana. Tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Idi Kasim Idi ambao ni wanafunzi kutoka Msalala, Shinyanga. Karibuni sana. Tunao pia madaktari na watoa huduma za macho kutoka hospitali ya macho ya Dr. Agarwal ya jijini Dar es Salaam ambao wapo hapa bungeni kwa ajili ya kutoa huduma hizo wakiongozwa na Dr. Emilius Chibuga ambaye ni daktari bingwa wa macho. Karibuni sana, karibuni sana. Tunao pia wageni ambao wametembelea bunge kwa ajili ya mafunzo na hawa ni wageni 59 wa Ruangwa Students Association, or rather Ruangwa Students Organization. Karibuni sana. Karibuni sana waheshimiwa wabunge. Hawa madaktari waliotangazwa hapa wa macho wanatoa huduma hapa bungeni. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, twende tutumie fursa hii ya kuangalia afya ya macho yetu. Baada ya tangazo hili la wageni, kuna mgeni mwingine wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Huyu ni Brigedia Jenerali mstaafu Alois Mwanjile ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya korosho. Karibu sana. Karibu sana mwenyekiti wa bodi ya korosho katika bunge letu. Waheshimiwa wabunge, baada ya matangazo hayo tutaendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano. Tutaanza na Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, atafuatiwa na Mheshimiwa Emmanuel Oleshangai. Mheshimiwa Agnes Hokororo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi leo kuwa wa kwanza kuchangia bajeti ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa ambayo inaendelea hapa nchini kwetu. Jana nilikuwa Tabora, tulikuwa na ufunguzi wa mradi mkubwa wa reli iendayo mwendo kasi, yani SGR. Na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutujali wananchi katika miradi ambayo ni mingi sana kwa kweli. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye ofisi yake hii kwa jinsi ambavyo anachapa kazi na watendaji wake. Nitakuwa na machache ya kusema. Kuwezesha vijana, kuna miradi ile ya vitalu nyumba na wengine wamewahi kuongelea hapa. Vile vitalu nyumba gharama yake ni kubwa. Vitalu nyumba vya kawaida vinafika mpaka milioni 12 ambavyo vijana wa kawaida hata wakimaliza kujengewa ule ujuzi hawana uwezo wa kuweza kumudu kununua vile vitalu nyumba. Kwa hiyo ninaomba serikali iangalie namna gani hawa vijana watawezeshwa kwa nchi nzima, namna gani wanaweza kupata vile vitalu nyumba kwa bei ambayo ni affordable. Kila hawa vijana wakimaliza mafunzo wasikae tu bila kazi yoyote. Lakini tulizungumzia swala pia la bajeti ya wenzetu upande wa DPP, wenzangu wengi waliongelea. Kwenye ukomo wa bajeti tuliomba waongezewe hata milioni 10, bilioni 10 kwa ajili ya kuwezesha hizo ofisi za DPP ziweze kufanya kazi, kwa sababu kwa kweli mashtaka mengi yanakawia, Mheshimiwa Spika, kusikilizwa ni kwa sababu ofisi nyingi mikoani hazina hawa wenzetu wa ofisi ya DPP. Kwa hiyo mara nyingi wanatumika askari wale wale wafanye upelelezi askari hao wao na waendeshi mashtaka. Sasa nimewahi kusema hawa askari wakati mwingine wakifika vituoni wanapangiwa kazi zingine, kwa hiyo inakuwa si rahisi wakafanya kazi za aina mbili. Kwa hiyo ofisi ya DPP kwa kweli inahitajika kuwa na usaidizi wa kutosha. Mheshimiwa Spika, nitakuwa sijatenda haki kama sintalisema hili ambalo nimelikuta jana Tabora. Nimekwenda Tabora kwenye kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la SGR. Nimekuta bomoa bomoa ambayo sio ya kawaida. Kwa kweli wananchi wa Tabora manispaa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamebomolewa sana vibanda vyao. Hatukatai, mimi siungi mkono miji yetu kuwa michafu, siungi mkono kabisa, na serikali kuisafisha miji yetu inafanya vizuri. Ninaunga mkono kabisa kuweka miji yetu katika hali ya usafi, lakini kitu ambacho kinanisikitisha ni namna mazoezi yenyewe yanavyoendeshwa. Kwa mfano Tabora manispaa, kwanza wale wa kubomoa wameenda usiku, asubuhi wananchi wale wajasiriamali na wengine wanaamka wanakuta vibanda vimebomolewa, yanatumika matingatinga usiku. Lakini hata kipindi chenyewe sasa hivi watu wako kwenye mfungo wa Ramadhani, watu wako kwenye Kwaresma wanamalizia. Hivi kulikuwa na haraka gani hawa wananchi wakiwa katika hali hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Bado tuna majibu ambayo tunatakiwa kuwajibu ugumu wa maisha unaoendelea kipindi hiki, na waheshimiwa wabunge wengi wameongelea hilo swala. Maisha yamepanda, tunafahamu vita ya Russia, tunafahamu hiyo Ukraine, tunajua kinachoendelea, maisha yamepanda. Sasa wananchi wanapobomolewa bila hata kusubiri basi hata hii mfungo basi upite, hili limekuwa na haraka gani katika kipindi hiki? Watoto wao wanaowategemea wajasiriamali wamekosa nini? Sikukuu wote zitakuwa ni mbaya kwao. Hao watoto wamekosa nini? Mimi nafikiri hii approach, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuiangalie kwamba hawa tunawasaidiaje? Mbona tunawasaidia hata wahalifu? Mimi nilikuwa nauliza mtaalamu mmoja wa manispaa na nijibu kwamba walishirikishwa, walikuwa wabishi kwao, tumeamua tena tuwabomolee usiku. Kwani kumshirikisha mtu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni nini? Wangapi wanashirikishwa hapo, wanaambiwa msiue, msizini, msifanye hiki, na wanaendelea kama kawaida. Kama kesi za mauaji bado zipo, tunawawekea mawakili. Kwa nini hawa kina mama ntilie tusiwatetee? Tuangalie approach ya namna gani tunaweza tukafanya. Hawa ni Watanzania wenzetu, nchi hii ni ya kwetu sote. Tuangalie approach ambayo haitakuwa ya kuwaumiza kiasi hicho. Manake sisi wengine tofauti na watendaji wa serikali. Hawa walikuwa wananiambia jana wao ni watendaji wa serikali, tena mmoja mteule wa Mheshimiwa Rais, mmoja ni mteule. Mimi sio mteule. Mimi wanaonifanya niwepo hapa ni wale wananchi, lazima niwasemee. Kwa hiyo ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatukatai kutenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara. Kwa mfano Tabora Manispaa waliomba wanafika 1000 na kitu, maeneo yametengwa yako kama 500, kama nusu tu. Hawa wengine wanapelekwa wapi? Matokeo yake sasa kila siku tutakuwa ni kuombwa mitaji. Tuna wabunge hawa ndio wanaombwa mitaji, maana wale sasa kwa kuwabomolea sasa hawana tena mitaji. Lakini kwenye huu mradi ambao unaendelea nchi nzima huu wa SGR, kwenye ripoti ya watu wa reli watajenga sehemu mbalimbali majengo, na hasa kwenye vituo vikubwa yatakuwepo majengo ya biashara, zitakuwepo mpaka shopping malls zitakuwepo mle. Ninaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, imekuwa ni kawaida hata kwenye halmashauri kunapotengwa maeneo ya nyumba za kufanyia biashara au vibanda vya kufanyia biashara, wanaanza wao wenyewe watumishi wa serikali kuanza kujigaia vile vibanda. Sasa ninakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye huu mradi mkubwa, hawa wananchi ambao mradi huo wa reli wa SGR utapita, basi wapewe kipaumbele kwenye maeneo ya vile vyumba ambavyo vitakuwepo kwa ajili ya biashara, ili vijana wetu nao wapate ajira, kuliko hawa wenzetu wenyewe wa serikali kuanza kuandika majina mbalimbali na kuchukua vile vibanda, alafu wao ndo wanafanya biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nirudie, ofisi yako inafanya kazi nzuri na nchi yetu kwa kweli kwa kiwango kikubwa inakwenda vizuri. Naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.